BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Oi, akati wana dribble, wengine walikuwa wanazunguka eti wanatafuta point na zikapatikana point na mchezo ukarudishwa Tanzania. Nazungumzia Sprite BBall Kings 2017 ambayo inakujia kila saa 1:30 usiku. Karibu kwenye show mazee.
Yeah, asikwambie mtu kitu babu, si tunafanya kitu tofauti. Alafu wanangwe, ile hatua ya mtoano tayari imekwishaisha, sio? Sasa ni hatua ya 18. Timu zishapatikana baada ya ile mitupio mitupio kwenye kusaka kile kitita cha milioni 15 za Kitanzania. Pia na kuonesha mi freestyle na ile midanki danki nini, kitu ambacho wengine hawezi fanya, hapo nakipata.
Gemu hatua ya kuwania kufuzu ndo zilishapigwa na 18 zishapatikana baada ya mitupio ya hatari kinoma noma kuwania kile kitita mnakijua ni milioni 15. Sasa leo kwenye Sprite BBall Kings TV show na kuonesha yale yaliyotokea kwenye kuwania kufuzu, game kali, midundo mikali na majigambo.
Unajua simu yako ina nani sana, sisikii vizuri. Ndio ulikuwa nielekeza sasa, sijasikia vizuri. Nakusikia hapo kidogo. Okay, kwa hiyo usajili sasa mnanisajili au natakiwa niende kwa wakala tena? Kaka unaongea nisikie. Anapiga call. Hello. Hello. Hapo kidogo angalau.
Asante sana Sprite na EATV na East Africa Radio wamekuletea kijana shindano la Sprite BBall Kings. Wanakuambia tunarudisha heshima ya mpira wa kikapu Tanzania. Sasa twende tukapige mastori kidogo na makapteni wa timu zilizofuzu na kutolewa pamoja na wapenzi wa mpira wa kikapu.
Kwa jina anaitwa Godfrey Kelvin Mtavangu, ni mshindi wa kwanza katika hii mechi tulivyoanza ya kati ya Action na DMI. The Action na DMI. Okay, hii mechi leo tumeshinda kutokana na defense na mambo mengine ambayo tulikuwa nayo katika technically katika mechi. Of course, hii mechi nayo ina umuhimu sana kwetu kwa sababu tunataka tu sio kuingia tu katika top 16, ila tunataka tuchukue kombe hizi milioni 15. Lazima tuchukue, na huo ndio ushindi tunaoleta hapa katika haya mashindano.
Na unawaambia nini sasa wanaokuja mbele yenu?
Okay, katika wale wanaokuja mbele yetu ni kwamba yani tumejiandaa vizuri katika mashindano haya, tumejiandaa vizuri katika defense na offense vile vile. Kwa hiyo yani tunachosubiria sisi ni kuchukua kombe, wala sio kufanya mambo mengine. Hatujaja kwa ajili ya kushiriki, tumekuja kushinda. Ndio.
Jina langu ni Frank Aidan. Timu yangu ni Action, lakini sio mbaya kama tumepoteza, lakini najua awamu nyingine tutaweza kujaribu na kufunga, kwa sababu watu wanasema chance never come twice, but saa zingine tunaweza kujaribu.
Na kitu gani kimepelekea mpoteze, hamjafunga hata basket moja?
Ili kwa ajili tumepoteza kwa ajili ya watu conversation ya mtu na mtu na pass haziendi sana, ndio maana tumepelekwa kufunga sana.
Unawaambia nini sasa wengine waliosalia?
Anawapa wengine hamasa kwa ajili waweze kufunga wengine ili waende kupata chance nyingine ya kuingia 16 bora.
Naitwa Habi Maye, nachezea timu inaitwa Flying Dribblers. Tumecheza against Ustawi wa Jamii. Tumeshinda 34-16. Ingawa muda ni mchache, lakini tumejitahidi kufunga kadri ya uwezo wetu. Umeona? Nasema kilichochangia ushindi wetu ni kwamba wote tunajituma na wote tunaaminiana. Kwa hiyo mtu yote anaweza kufunga, mtu yote anaweza kudunda, mtu yote anaweza kucheza. Ndio nahisi siri ya mashindano ya mafanikio yetu.
Yeah, mimi naitwa Alex Mbepo natoka Lycans Mbezi Beach. Mashindano yalikuwa mazuri, ila wapinzani wetu The Fighter walikuwa wako vizuri zaidi yetu. Ukiangalia ni mwezi mtukufu, wachezaji kidogo hawako fit vya kutosha, lakini yote ni mashindano. Tunashukuru, tunawatakia kila laheri wapinzani wetu, waendelee mbele, hatimaye waweze kuchukua ubingwa.
Mimi naitwa Amur Mgiriki, timu yangu inatokea Mikocheni, inaitwa Fighters. Kiukweli tumewazidi, unajua kama sisi baadhi kidogo tumecheza basketball tukiwa wadogo, kwa hiyo tumewazidi vitu vingi sana, kwa sababu sisi tulikuwa wachache, ni watu 7, kwa hiyo substitutions zilikuwa 2, ila wao wapo wengi sana na tumewafunga. Mimi nina uhakika madhali nipo kwenye timu yangu lazima nitacheza hata nusu finali nitafika, au naweza nikachukua mimi hiyo milioni 10.
Jina langu ni Brighton, timu yangu ni Udism na tumeshinda 45-5. Mchezo ulikuwa mzuri, japo alikuwa ni mismatch kweli kwa kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu walikuwa wadogo, afu ukiangalia sisi tulikuwa at least tuna height kubwa, vile vile tulikuwa tuna skills vyote sana. Tulikuwa tumewazidi kila kitu almost.
Kwa nini unasema kwamba hate ndio imewasupport katika kushinda?
Ukiangalia kwenye kuchukua rebounds, tulikuwa tunachukua rebounds kwenye kwa offense tulikuwa tunachukua rebound vile vile. Kwa hiyo wao walikuwa wanashindwa kuchukua hivyo rebounds, vile vile kwenye defense ukimkaba ukimwekea defense akiwa mfupi hawezi kupita rahisi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi kwanza ni mpenzi wa basketball, nimevutiwa na maandalizi ya BBall Kings na toka asubuhi tuko hapa na timu ziko mbalimbali nyingi, vipaji vingi, mchezo mzuri. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimevutia kufika hapa. Natarajia michuano mikali zaidi. Baada ya mchujo huu tupate timu bora zaidi tuweze kupambana hapo mbele na kuleta msisimuko katika mechi zijazo, katika timu hizi ambazo zitakuwa zimepita kwenye hatua za hapo za kuadvance hapo mbele kidogo. Nashukuru kwanza Sprite kwa kuwa wadau na kuleta mashindano haya mtaani kwetu, kufurahia. Nashukuru East Africa kwa platform kubwa kama media sponsors au kama sponsors wametusaidia, maana basketball kidogo kidogo ilikuwa imekosa msisimuko katika level ya mtaani. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wao, waendelee na mwaka kesho tena Kitu kama hiki kiendelee kuwepo.
Naitwa Edward Dial Bizido, ni coach wa basketball wa Oilers.
Junior Club pamoja na Kurasini Heat wanatakiwa pia walete majina yao hapa ili kuhakikisha kwamba usumbufu haujitokezi kama jinsi ambavyo ilikuwa.
Hii event ya Sprite imenifurahisha sana kwa sababu naona imeamsha kila mtu alipokuwa amelala kwenye basketball, ameamka, amekurupuka, amekuja kuangalia basketball ya Sprite jinsi inavyofanyika.
TMT pamoja na KK Squad, bila kuwasahau Junior Club pamoja na Kurasini Heat wanatakiwa walete majina yao hapa Kitivo A kwenye official table ili mchongo mzima uendelee kama jinsi ambavyo ulipangwa, au sio?
Na ukiangalia zawadi iliyowekwa ni zawadi kubwa sana, milioni 10. Kiukweli Tanzania basketball ilikuwa imelala na motisha zile zilikuwa zimekatika kabisa. Watu wanacheza basketball kwa muda nenda muda rudi, hakuna zawadi zozote, hakuna recognition yoyote ya mchezaji bora ama timu nzuri na kitu kama hicho.
Game zote kubwa duniani waga utaratibu wake ni moja tu. Kimziki kidogo na chenyewe waga kipo, na DJ Sam anafanya kazi yake ambayo inamleta mjini.
Lakini hii ushindi utakaotoka saa hizi kwa mshindi wa kwanza kuchukua milioni 10, mshindi wa pili milioni 3 na MVP milioni 2, naona imeleta watu ambao hata mimi sijawahi kuwaona siku nyingi sana.
DJ Sam TZ.
Kwa hiyo Sprite basketball, let's do it again. B-Ball Kings, wawe ma Kings kweli. Na kama ikiwezekana next year masharti yafunguliwe ili izidi kuwa tamu zaidi. Watu wapewe nafasi, waruhusiwe kuandaa timu zao hata watu saba saba, lakini siweke restriction kwa ajili ya ligi wala nini. Iseme tu watu saba waje, jitafuteni, jikusanyeni, njooni tukitibue ndani ili tuone balaa linawaka kwenye uwanja. Ingekuwa nzuri zaidi.
Mambo vipi? Naitwa Pablo. Nachezea timu ya Magnet, uwanja wa TANESCO Mikocheni. Tupo hapa leo tumejumuika kuangalia michezo. Tumekuwa sponsored na Sprite kwenye tournament hii ya BBall Kings. Kusema kweli inapendezesha sana. Uwezo ukatarajia kwamba kuna watu kiasi hiki wanapenda mchezo wa kikapu na wanacheza mchezo wa kikapu, so inafurahisha sana vijana wanatoka mitaa tofauti, wanakuja wanafanya kitu productive, wanaweka afya sawa, inapendeza sana sana. Sikutegemea kuona watu wengi kiasi hiki kusema ukweli. Basketball imechukuliwa kama ni mchezo ambao wanacheza wachache, lakini kama unavyoona idadi ni watu wengi sana. Matarajio yangu ni kuona vijana wengi wengi zaidi wakiwa wanacheza huu mchezo wa basketball na wakiwa wanafuatilia. Tunategemea tuone timu zikija kwenye round inayofuata zimejitayarisha zaidi, zinakuja kwa ushindani zaidi, na hata tournament ikiisha, nategemea kwamba itakuwa imevutia vijana wengi zaidi kuanza kucheza huu mchezo. Inafurahisha sana, kuna watu sijaona siku nyingi na kuja kukutana nao hapa, teammates wenzangu hawa hapa wengine ni siku nyingi, lakini Sprite na BBall Kings wametuwezesha kuonana tena katika huu mchezo wa basketball. It's beautiful kusema kweli.
Ya kimsingi sasa naanza kuzungumza kuhusu mashindano ambayo yalikuwa mbele yetu, mashindano ya Sprite BBall Kings 2017. Tulikuwa na takriban timu 52, lakini mpaka hivi ninavyozungumza kwamba mashindano tumecheza na tumemaliza na tumepata zile timu ambazo 16 tulikuwa tunategemea ambazo zitakuwa zinaingia katika hatua robo final, I mean hatua ya ligi ambayo sasa itakuwa inadhaminiwa na mdhamini. Na katika vikao ambavyo tumekaa tulikubaliana kimsingi kabisa kwamba tutaheshimu taratibu na sheria ambazo zipo za mchezo na hizo ambazo tunasimamia na hakuna atakachopindisha. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba sasa nasoma zile timu kutokana na zile renki ambazo wamekuwa wamezipata katika mtiririko mzima wa mashindano hili. Timu ya kwanza ambayo ina qualify ni timu ya DMI ambayo imepata tofauti ya magoli 58. Timu ya pili ni timu ya Dream Chaser ambayo imepata tofauti ya 52. Timu ya tatu ni ambazo zimefungana mbili ni timu ya University of Dar es Salaam na timu ya Oyster Bay ambayo imepata pointi 37. Timu ya nne, timu ya tano ni timu ya Ukonga Warriors, difference ya 25, na timu ya sita ni timu ya The Fighter ambayo ina tofauti ya pointi 22. Timu ya saba ambazo kuanzia saba mpaka 16 hizi ni timu ambazo zimepata walkover moja kwa moja, kwa hiyo zinaingia hatua hii moja kwa moja kwa kuweza kushinda ushindi ambao sasa wanapata ile qualification ya kucheza katika hatua ile ya 16. Timu hizo ni timu ya Ardhi ambayo ni ya saba, timu ya nane ni timu ya Bongo Eats, timu ya tisa ni timu ya Chanika Legats, timu ya 10 ni timu ya Force One, timu ya 11 ni timu ya Heroes B, 12 timu ya Makongo Heroes, 13 ni timu ya TMT, 14 ni timu ya Mchenga, 15 Kurasini Eats na timu ya 16 ni timu ya Land Force. Kwa hiyo timu kimsingi ndio zimequalify na sasa tunakwenda katika ile hatua ya kucheza ligi ambayo itadhaminiwa na mdhamini, kwa maana kwamba watapata usafiri kutoka kwenye kituo chao na si majumbani kwao, na hizo timu zitapata jezi pia. Na katika hii draw ambayo itafanyika siku ya Jumatatu, Majira ya saa 1 asubuhi, I mean saa 1 usiku, viongozi wote makapteni wanatakiwa wafike pale EastAfricaTV kwa ajili ya kufanya draw, ambapo tutachagua tena upya, na kimsingi itakuwa ni knockout ambayo itakwenda moja kwa moja kupata timu ambazo zitaingia katika robo finali. Mashindano haya ni knockout na timu zitakazoingia hatua nusu finali itacheza best of 3. Baada ya best of 3, kama umeshinda mechi mbili mfululizo utakuwa umeingia, na zile ambazo zitakuwa zikushinda zitakuwa zimetoka. Na hii mashindano katika hatua hiyo kutakuwa kuna final ambayo ni best of 5, na katika final hizi timu ikishinda tatu mfululizo inaingia moja kwa moja, na mashindano yatafanyika katika uwanja wa Taifa wa ndani. Kwa hiyo tunawatakia maandalizi mema timu, na tunatakia pia viongozi waweze kufika, makapteni katika hiyo press conference ambayo tutafanya draw ili kuweza kuendeleza shindano hili ambalo tunaamini kimsingi itamalizika mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 8.
Game za hatua ya mtoano ni ya kwanza ni Dream Chasers versus Land Force. Ya pili ni Kurasini Heat versus Bongo Hits. Ya tatu ni The Fighter versus Chanika Legends. Ya nne ni TMT versus God With Us. Ya tano Mchenga versus Ukonga Warriors. Ya sita Heroes versus Ardhi University. Ya saba Flying Dribbles versus UDSM. Ya nane Kigamboni Heroes versus Santi Monty Fort. Ya tisa ni TMI versus Oyster Bay. Kama tunavyojua mpira wa kikapu umejaa maajabu mengi sana. Kidogo na kuonesha ile ma freestyles ambao watu walihusika, kama sijui eti kaa kapita karudi kaa hivyo. Lakini kama kaa kama dawa na kupeleka majuu kidogo na kupa highlights za NBA Finals, ambapo gemu zimeshapigwa kati ya bingwa wa Western Golden State Warriors versus bingwa wa Western Cleveland Cavaliers, ambapo katika gemu ya kwanza, pili, tatu Golden State Warriors wameibuka washindi kwa pointi 113 dhidi ya 91. Sawa, ndo hivyo.
Brooklyn comes the other way. James drives and finishes loss. You know they're going to come back with a vengeance.
And they have experience to fall back on. They were down 3-1 as Draymond Green knocks down.
Kevin Love inside, draws the foul. 21 rebounds in that loss. James drives and finishes.
Turnover. And great defense initially by Tristan Thompson.
Nice pass, Kevin Love with the finish. James. Now you hear the chance of defense. Their defense put on a clinic in game one as Kevin Love rattles it home.
Klay Thompson sets for three. Thompson right back at it and knocks it down. Thompson drives this time, barrels in, blocking foul called. And defensively in game one and completes the three-point play. Kevin Love off to an excellent. Curry, oh, what a pass inside. Durant with a finish. As they did last season, down 3-1, first time ever it's happened in the finals. Curry wide open, hits the three.
You can get that off the glass.
Durant across the lane, back up top. Nobody near Draymond Green, nails the three. Durant, Thompson, good open look, connects on a three.
On the pick and roll, leaving Klay Thompson wide open. Result.
Kevin Love blocked by Durant. His fifth rejection of the game. Oh, he puts it in. They go to Cleveland up 2-0 as Thompson floats it up and in. Oh!
I'll give the ball right back to Kevin Durant if I'm the Warriors.
Steph Curry from down. And triple-double, 30, 10, and 10. First of his playoff career as Kevin Love answers. Curry, nice feed, and Iguodala throws it down.
All the perimeter play.
Durant backdoor for the slam. 33 assists for Golden State. Thompson catches inside and finishes strong. Clark launches a three. And now the Cavs will dribble it out.
Oi, asante sana kwa sababu umechukua time yako ukaitizama Sprite BBall Kings. Umeona zile ma freestyle, umeona watu wanavyojua kugeuzana na siku eh. Basi fresh, mimi nikutakie siku njema, tutakutana tena next week. Inabidi afu kule mauwanjani nini wakati watu wanashindana na kuoneshana uwezo wa kufanya vitu tofauti utokee. Turn up.
Sprite BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.